Amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2001, na huyo pasi mwingine bali ni Jean Othos Baleke ambaye mpaka sasa hivi inasemekana kwamba bado ni mshambuliaji wa halali kabisa wa timu ya Yanga Sport Club ambaye alitolewa kwa mkopo kutoka TP Mazembe kwenda kucheza katika klabu ya Yanga Sport Club. Ikumbuke kwamba TP Mazembe pamoja na Yanga Sport Club wote kwa pamoja wako katika kundi moja katika kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Hivi juzi Alhamisi, wakati ambapo timu ya Yanga Sport Club ilikuwa inasafiri kwenda pale nchini Kongo, kocha mkuu wa timu ya Yanga Sport Club hakumweka Jean Othos Baleke kama mshambuliaji wa timu ya Yanga Sport Club kwa sababu kuna wachezaji muhimu kabisa katika first 11 ambao walikuwa tayari washapona majeraha kama vile Clement Mzize. Hivyo basi aliona hakuna umuhimu wala haja ya kuondoka Jean Othos Baleke kwa sababu wanasema kwamba kwa vile alikuwa ametolewa kwa mkopo na hapati namba sana katika first 11 ya timu ya Yanga Sport Club, kuna uwezekano mkubwa sana kaja akatoa taarifa na mbinu za kivita za Yanga Sport Club kuelekea mchezo mkubwa kabisa kati ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya TP Mazembe utakaopigwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 pale majira ya saa 10 jioni Kinshasa nchini Kongo. Inasemekana kwamba mchezaji huyo mpaka sasa hivi pia anaweza kaja katolewa kwa mkopo kwenda Namungo FC katika dirisha dogo la usajili la tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na hiyo pia ni sababu ya pili ambayo inasemekana kwamba ndio iliyomfanya mpaka sasa hivi Jean Othos Baleke ashindwe kusafiri na timu ya Yanga Sport Club kwenda pale nchini Kongo. Sababu ya kwanza kabisa ni kutoa mbinu za kivita za Yanga Sport Club zile timu ya TP Mazembe, na sababu ya pili inasemekana kwamba anaweza kaja kaondoka kwa mkopo kwenda timu ya Namungo FC ambayo inashiriki pia ligi kuu Tanzania bara katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu wanasema kwamba nafasi ya washambuliaji katika timu ya Yanga Sport Club mpaka sasa hivi wameshakuwa na washambuliaji wengi sana na wanahitaji kupunguza baadhi ya washambuliaji ili waongeze zaidi washambuliaji wengine, kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kwamba washambuliaji ambao wanao tayari ni wameshakuwa wengi wao ni butu. Hivyo basi wanahitaji kuachia washambuliaji baadhi ili wazidi kumtafuta mtu ambaye atakuwa ni bora zaidi katika nafasi ya ushambuliaji ya Yanga Sport Club. Je, kama mdau una maoni gani kuhusiana na Jean Othos Baleke? Ni vizuri zaidi aondoke au azidi kubakia, au aondoke Dube abakie Jean Othos Baleke? Unaweza comment, kwa subscribe, ukalike na kushare kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu.